Lakini sherehe za mwezi wa Disemba zinapokamilika, ongezeko la wasafiri limeshuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini, kila mmoja akisafiri kurejea jijini, huku wengi wakisafiri ili warejee kazini wiki ijayo na wengine kuyatayarisha wanao kurudi shuleni. Kuna hofu ya uhaba wa magari na kupanda kwa nauli licha ya hali ngumu ya maisha. Hata hivyo, madereva wameombwa kuwa waangalifu barabarani, anavyoarifu Yagen Nambeka.
Kama desturi, wakazi wa miji mbalimbali hutumia likizo ya Disemba kama wakati maalum wa kujiunga na familia zao kwa sherehe za Krismasi. Ila baada ya kutabaradi, wao hujipata katika pilkapilka za kurejea mjini ili kurudia maisha yao ya kawaida kazini na shuleni kwa wanao. Katika vituo vingi vya magari tulivyotembelea, tuliwapata Wakenya wakijiandaa kwa safari.
Mi ni wa huko Kakamega, lakini sasa tuna travel naenda Nairobi kwa shughuli ya kazi kuanzia Monday, lakini tumepata fare imepanda sana. Oh, mi nikikuja kutoka Nairobi ilikuja na 1800, lakini saa hii unapata imepanda 3K 2500.
Wanalia sana, hawana pesa. Bei haijapanda vile wanasema, wanaongelea mambo ya bei, mimi siona bei ikipanda. Naona bei imekuwa ikipepea kitani ile tu, hata wengine wako chini hapo.
Hata hivyo, madereva na wasimamizi wa magari ya usafiri wanaeleza kuwa wao hujipata katika njia panda haswa katika nyakati kama hizi, wakisema wao hujaribu kuwahurumia wateja wao, ila ni lazima wajisakie tonge.
Unajua pia abiria wetu wanakuanga na kiburi, si watu wa kucheza nao. Wakati hatuna kazi, ukienda hata kwa abiria ukimuuliza customer unasafiri, anakuambia kwa Kisungu tena, "I know where I'm going."
Hata hivyo, wito umetolewa kwa serikali kukaza kamba na kuwaadhibu madereva wanaopatikana na makosa barabarani kama njia ya kuokoa maisha ya Wakenya.
Omba tafadhali maabiria wenye wanasafiri msikae kwa magari excess. Kiingia kwa gari funga mshipi, usifinyane kwa gari. Na serikali kwa barabara panacheka nao watu, mkaze kamba kabisa. Mwenye ako na makosa chukulia hatua.
Ikiwa imesalia tu siku moja kabla ya shule kufunguliwa, wasafiri wanatumai kuwa nauli haitapanda na kupiku uwezo wao, mahitaji mengine yakiwasubiri. Ugena Mbeka, NTV.